Nishtua sana kwa sababu yani kila siku ni mtu ambaye tulikuwa tuna chat, yani akiona chochote ambacho kinanihusu mimi, iwe kwenye media, kwenye nini, lazima atanitafuta aniambie, ni dada, mimi nakujua labda hivi na hivi, Paula tumemlea, yani hivyo. Kwa ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea all the time. Akiona matatizo yangu lazima atanicheki kuniambia nini. Kwa nimeshtuka, yani inashtusha, inaonyesha maisha yetu jinsi gani yalivyo mafupi. Mungu mwenyewe ndo anajua tarehe aliyotupangia, kila mtu ana tarehe yake. Nimeumia kwa kweli.
Okay, mara ya mwisho ilikuwa kuongea ni lini na mambo gani mlikuwa mnaongea haswa mara kwa mara?
I think kama wiki imepita alinitumia message DM, nilipost I think picha ya Paula, akaniambia dada, nakumbuka tulikuwa tunamlea Paula, sasa hivi amekuwa mdada hivyo, vitu kama hivyo, yani stories za kawaida. Yeah.
Okay.
Okay, sawa. Pole sana kwanza Kajala. Okay. Sawa, ushikaji wenu I think ni wa muda gani labda pengine?
Muda mrefu, ndio maana nikasema ni mtu ambaye ninajuana naye muda mrefu tokea wanatoka wao kimuziki. Yani ni wadogo ambao yani hivyo. Nilikuwa
Taarifa ulizipata wapi labda pengine? Taarifa ulizipata ukiwa wapi labda?
Mimi nimeziona kwenye mitandao kama watu wengine. Yeah.
Okay. Sawa, samahani lakini umekuja na range yako?
Tuko kwenye msiba Vidox. Naomba tuongee mambo ya msiba.
Ah, labda Watanzania wanataka kujua ulishakabidhiwa au hujapewa.
Ndio nasema tuko msibani, hivyo vitu vingine vya hivyo mnavyovisema vikitaka kuongeleka basi vitaongeleka, lakini hapa tumekuja kwa ajili ya kumwaga mwenzetu na kumpumzisha mwenzetu, basi tuiheshimu hilo.
Sawa, na nimependa umeongea kitu kimoja ukasema maisha ni mafupi kwa jinsi ambavyo ulikuwa watu mnaongea na kushangaa hajaumwa, lakini ghafla akafariki. Tunajua kuna watu wengi wanakupenda huku duniani na wamekuwa wakiweka wazi hilo hapo. Kwa nini usiruhusu naye kuonyesha kwamba unakubali upendo wao, kwa sababu maisha ni mafupi, huwezi kujua either ni yeye ama ni wewe.
Ndio maana nikakwambia hapa tumekuja kuongelea mambo ya Maunda. Kwa hiyo tuongelee mambo ya msiba, hivyo vingine unavyovitaka utanitafuta pembeni.
Kweli eh? Sawa basi, lakini
Okay. Kajala, of course, Maunda Zorro ameonekana alikuwa ana mastaa wengi wameshare zile chats nyingi ambazo alikuwa anawatafuta. Yeye alikuwa anaonekana anawatafuta sana mastaa kuwakumbuka na kuwasalimia, yani wengi onekana yeye alikuwa anaanzisha chats.
Ni kweli.
Hii inatukumbusha nini kwa mastaa lakini pia jamii nzima kwa ujumla?
Ndio tuone kwamba alikuwa na upendo. Maunda alikuwa ana upendo. Yaani kwa hiyo usimchukulie labda mtu kwamba yani kwamba alikuwa ni msanii wa muda mrefu, yani ukaona tu kwamba yani huwezi kuchat naye yani hivyo. Umenielewa? Maunda amefanya muziki mzuri tokea zamani na watu wote tunaliheshimu hilo. Kwa hiyo watu wanabidi yani tuwe tunatafutana. Sio mtu yani unamtafuta yani ndo unashtuka kwamba kumbe alinitumiaga message sikujibu. Yani unaingia kwenye DM yake. Yani kwa hiyo tu tunachekiana mara kwa mara, ukiona DM mtu amekutumia, jaribu kurespond kwa sababu huwezi jua. Unaweza ukaamka asubuhi ukaambiwa amekufa, ukasema kumbe amenitumia message jana, alafu mimi sikujibu. Yeah.
Kajala,
Kwa maisha hayo ambayo ameweza kuyaishi Maunda, na wewe ukiwa kama star, pengine umejifunza kitu gani hasa, na kama ambavyo umeweza kusema kwa lako, maisha ni mafupi sana, leo na kesho hatuwezi kujua tuko wapi.
Tupendane. Hicho ndio kikubwa, tupendane kwa sababu kama hiyo maana maondoka ameacha watoto, watoto wamekosa mama, watoto ni wadogo. Kwa hiyo tupendane. Hata yani kwa
Kajala, kwa kuongezea kidogo, tumeweza kuona wasanii wengi wa Bongo Movie wengi wameishi kwa makundi, tumeona kwamba wanakorofishana hivi na hivi na mambo mengi. Labda hiki kupitia huu msiba, ama una lipi la kuambia wasanii wenzio au jamii kiujumla?
ndio maana nasisitiza kikubwa ni upendo. Hata hayo makundi au nini vyote havisaidii. Tukipendana tutakuwa kitu kimoja, hata ikitokea tatizo wote tutashirikiana. Yeah.
Sawa.
Kitu gani ambacho kitaendelea kuzunguka kichwani mwako kumuhusu Maunda na kilikufunza kupitia yeye?
Mimi alichokuwa ananiambia kila siku ni kuhusiana na mambo ya mtoto wangu, kwa sababu yeye alimlea, alimbeba Paula alipokuwa mdogo. Kwa hiyo alivyokuwa akinicheki kuhusu mtoto wangu, ndio hicho tu nilikuwa naona upendo wake ulikuwa mkubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo akiona mtoto anatukanwa anafanya nini, lazima atanifuata DM.
Samahani pia, umepita maeneo ya Kinondoni labda pengine hivi karibuni? Kwa Manyanya pale.
Kinondoni?
Hujapita kwenye mataa pale labda pengine umepita umeona eneo lile
Kwa nini?
umeona
bango.
Unarudi kule kule nilipokukatalia.
lile bango lako?
Unarudi kule kule nilipokukatalia.
Kutokuwa kutumia kamera nimewafurahia.
Yule ndo katuingiza chuo cha kike yule.
Vipi mama? Unaendeleaje?
Nenda
Magari tunaacha.
Haya, nitakupigia ikibadilika huko.
Pigia mimi na matukio mengi sana.
Unaendeleaje?
Mrisho.
Mbona kama mnachelewa?
Mrisho mpe pole Kajala.
Nyie sasa, nyie sasa.
Kajala unasalimiwa na Mrisho.
Vipi? Mnaendeleaje?
Kajala.
Ya kumpa tukaage basi.
Hapana, nafikisha ujumbe bwana.
Sawa, sawa, tuage wewe msubiri.
Swaiba wangu anateseka.
Sasa ujumbe msibani.
Kajala.
Piga magoti basi msamehe.
Acha shibani.
Si ndio nakwambia.
Kajala.
Bwana mtu tukaage kwanza.
Kajala.
Dada. Twende.
Tunaongea.
Ya watu wamekuja msibani. Kuja hapa na mbaraka.
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia watu maarufu mbalimbali wakiendelea kushiriki mbalimbali wameweza kushiriki katika msiba Zorro Kajala, una neno lolote kwa wafiwa?
Zaidi ya pole hakuna cha zaidi kwa sasa hivi. Kweli msiba mkubwa, ukiangalia watoto, familia, ndugu, hamna zaidi ya pole kwa wape moyo wa kuvumilia, wa ujasiri, kwa sababu
Nakuomba.
Najua sawa. Kwako dada Zama, neno lolote la pole kwa wafiwa?
Twende tu Kajala aka twende.
Ebane.
Hao ni magari.
Twende pita. Nakuja. Ngoja kwanza tumalize kuaga. Nataka tumekuja hapa afu tunakuja kuzurura tu. Mwili wako msamaha wako utaufanyia kazi. Najua unampenda sana.
Wamewaweza leo kutokuwa kutumia kamera nimewafurahia.
Yule ndo katuingiza chuo cha kike.